Yes, ni mnyama Simba mara baada ya mechi kutamatika dhidi ya Sfaxien Football Club ya pale nchini Tunisia. Hiki ndicho ambacho waliendelea kukifanya katika dimba ambalo of course waliwekea kambi, walirudi moja kwa moja kambini na wachezaji wote wakaelekea katika uwanja wa mazoezi kuhakikisha wana train ili kuweza kujiandaa pia na safari ya kurudi Dar es Salaam Tanzania, mara baada ya kwenda kuipigania heshima ya nchi, mara baada ya kwenda kuipigania heshima ya bendera ya Tanzania na mara baada ya kwenda kuipigania taifa litukufu la hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alipigania uhuru na akaweza kufanikisha kupata uhuru mwaka 1991 chini ya watu ama kutokana na msaada wa watu tofauti tofauti wakiwemo kina Richard Turnbull, of course watu wengi ambao walikuwepo wakina Bititi Mohamed ni miongoni mwa waasisi ambao walilisaidia taifa la Tanzania kuweza kupata uhuru. Kwa hiyo wanachokifanya Simba ni kuweza kupia kuasisi ama kuweza kusambaza heshima ama kutoa of course kumbukumbu za heshima kwa na of course ni moja kati ya watu ambao walifanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha taifa linajipatia mazingira mazuri. Speaking about Simba Sports Club, it's a good club, it's a fantastic club, it's a club which has so many players, fantastic players. Though some players are not delivering as it is, their quality, of course we know what they have, they have high quality, but what they are delivering on the pitch it is quite different. So ni swala ambalo linatakiwa of course technical bench, coach wakae chini waweze of course kuzungumza namna gani ambavyo pengine wanaweza kuwasaidia wachezaji wa namna hiyo. No doubt tunafahamu juu ya uwezo waliokuwa nao wachezaji hawa wa Simba Sports Club. Uwezo ni mkubwa, better performance ambayo wamekuwa wakionyesha imekuwa ni silaha kubwa, ni moja kati ya vitu ambavyo vinavutia kweli kweli, na this time around tunamuona hapa Che Fondoh Malone yupo kule, Jean Charles Ahoua, no doubt wapo wachezaji wengi wazuri ndani ya eneo hili, na kinachoendelea kufanyika ni kuhakikisha tu wanapata matokeo mazuri.